Mpenzi mtazamaji, leo nimekuandalia makala fupi kuhusu historia ya Chifu Mkwawa. Mkwawa alikuwa chifu wa Wahehe na kiongozi mkuu wa kabila la Wahehe ambaye alizaliwa mwaka 1855 hadi mwaka 1898 katika kijiji cha Lugemba mkoani Iringa. Baba yake mzazi ni Mzee Munyigumba. Baada ya kuzaliwa Mkwawa alipewa jina la Ndasalasa, yaani ikiwa na maana ya kupapasa papasa, na alipofika umri wa miaka 23 ulitokea uvamizi ambapo baba yake mzazi Mzee Munyigumba alivamiwa na Wangoni. Baada ya kuvamiwa, Mzee Munyigumba alikimbilia mlima wa Nyamulenge. Alipokuwa pale mlimani, Wangoni walimzingira kila pande, hivyo Mzee Munyigumba aliamua kuingia pangoni. Baada ya kuingia pangoni, Wangoni waliamua kuchoma moto pale pangoni ili basi Mzee Munyigumba afie ndani ya pango, lakini mpango wao haukufanikiwa kwani Mkwawa aliwahi kumwokoa baba yake. Mzee Munyigumba alimsifu sana mtoto wake kwa ushujaa aliofanya wa kumkomboa, na hivyo alimtunuku jina la kishujaa, yaani aliitwa Mkwawa Mkwavinyika. Mapigano kati ya Mkwawa akiwa na wafuasi wake wa kabila la Wahehe dhidi ya Wangoni yalipamba moto sehemu ya Makambako ambapo Wangoni walishindwa na kuamua kukimbia. Licha ya Wahehe kushinda, lakini bado waliwasifu Wangoni kwa mapigano waliyoyaonyesha, wakisema kuwa leo tumekutana na Makambako, ikiwa na maana kuwa wamekutana na madume. Hivyo sehemu hiyo tangu siku hiyo ikawa inaitwa Makambako mpaka leo hii. Lakini baada ya kumaliza mapigano dhidi ya Wangoni, Mkwawa na kikosi chake walirudi Iringa mjini. Kwa bahati mbaya alisikia taarifa mbaya kwamba baba yake amefariki, hivyo ilibidi baba yao mdogo Mzee Mwaije agawanye nchi, ambapo upande wa kusini alipewa Mkwawa na upande wa kaskazini alipewa Muhenga. Baada ya kupewa maeneo hayo, shemeji yao Mwambambe Mwalinyungu ambaye asili yake ni mtu wa Tabora aliwagombanisha Mkwawa na Muhenga. Mwambambe alifika Iringa wakati akiwa mdogo sana, hivyo baba yake Mkwawa alikuwa akimtumia kwenda kuchukua dawa za kichifu na dawa za kivita. Wakati wakiwa njiani pale walipotokea maadui, Mwambambe alikuwa na nguvu za ajabu, alikuwa na uwezo wa kumkamata adui mmoja kila upande na kuwagonganisha vichwa mpaka wanafariki. Hivyo baba yake Mkwawa pamoja na Wahehe wote kiujumla walimpenda sana Mwambambe. Kufuatia sifa hizo, Mzee Munyigamba alimpatia binti yake amuoe. Hivyo Mwambambe aliwagombanisha Mkwawa na Muhenga kwa kumwambia Muhenga kwamba amepata eneo dogo kuliko Mkwawa. Hivyo alimwambia kuwa yeye yupo tayari kumsaidia ili apate eneo kubwa. Wakaanzisha vita ya kumpiga Mkwawa na Mkwawa alitorokea kuelekea Dodoma. Wakati akiwa huko, baba yake mdogo aliyekuwa akiishi huko alimuuliza kuwa nchi kamwachia nani? Ilibidi Mkwawa amweleze kilichotokea na kumalizia kwamba amemwachia mdogo wake. Hapo ndipo baba yake mdogo alipomwambia inabidi arudi Iringa kwa ajili ya kupambana, kwani yule mdogo wake pia anaweza kupigwa na Mwambambe akachukua nchi, na Mwambambe asili yake ni mtu wa Tabora, hivyo nchi itakuwa ya watu wa Tabora. Basi ilibidi Mkwawa arudi Iringa kupambana na hao ndugu zake, lakini kwa bahati mbaya hawa ndugu zake walishasababisha mauaji. Walishinikiza mpaka mama yake Mkwawa alijiua. Baada ya Mkwawa kukimbilia Dodoma, walimkamata mama yake na kumlazimisha waonyeshe dawa ya uchifu ambayo ilikuwa inaitwa Lihomeo. Baada ya kuwa amelazimishwa sana, mama Mkwawa aliamua kuambia kuwa dawa hiyo inapatikana sehemu inayoitwa Kikongoma, hivyo waliondoka kuelekea huko Kikongoma kuchukua dawa. Walipofika Kikongoma, walienda mpaka kwenye daraja la Mungu. Baada ya kufika hapo, mama Mkwawa aliwaambia kuwa nimefika sehemu ilipo dawa, lakini masharti yake ni lazima nivue nguo ndipo niweze kuichukua hiyo dawa. Sasa ninyi ni wanangu, nitavuaje nguo mbele yenu? Hivyo wale jamaa ilibidi wawatume wa mama wawili waende naye, wao wenyewe walibaki nyuma kidogo. Mama Mkwawa alisogea hadi karibu na daraja la Mungu, sehemu ambapo kulikuwa na jiwe kubwa. Mama Mkwawa alivua nguo zake zote na kuziweka juu ya lile jiwe, kisha akaanza kulizunguka lile jiwe mara kadhaa, halafu akajirusha ndani ya maji huku akisema, Mwambambe, ulitaka nikuoneshe dawa ili umuue mwanangu, umenikosa. Alizungumza kwa lugha ya Kihehe kisha akajirusha ndani ya ule mto. Makala hii imeandaliwa na Jamii Forum na kusomwa kwako nami Alex Mavindi.